Mungu anapoleta wasaidizi wa hatima, sio wote watakuja wa aina moja wala wa kundi moja. Hapana. Watakuja kwa namna tofauti tofauti, kwa majira tofauti tofauti, lakini pia wenye uwezo tofauti tofauti na wenye manufaa tofauti tofauti. Kundi la kwanza la wasaidizi wa hatima ambao nataka niwazungumze ni wasaidizi wa hatima wanaokuja kukutengeneza wewe. Kuna aina ya wasaidizi wa hatima ambao Mungu anawaleta kwenye maisha ni ili kututengeneza sisi. Sasa mara nyingi sio kila mmoja huwa anapenda kutengenezwa, kwa sababu kwenye kutengenezwa kuna kuminywa, kuna kubondwa, kuna kubamizwa, kuna kufanyeje. Hiyo ndio unakuta mtu ana hatima fulani anaitamani kwenye maisha yake, lakini anakutana na watu wengine wa kumuumiza, wengine wa kumdhulumu, wengine wa kumfukuza, wengine wa kumkataa, wengine wa kumliza. Sasa katika ile kuria, kwa sababu anakuwa hajui kwamba ni sehemu ya kundi la kwanza au ya aina ya kwanza ya wasaidizi wa hatima, huwa sio wakati mzuri sana. Huwa sio wakati mzuri, na kila mmoja huwa wakati wa upende. Sasa hili kundi la kwanza au hii aina ya kwanza wasaidizi wa hatima wanaokuja kukutengeneza, mara nyingi huwa anapendaga kuja mwanzoni. Mungu anapenda kuwaleta mwanzoni. Anapenda kuwaleta mwanzoni. Mfano, nani angelijua kwamba simba na dubu walikuwa ni wasaidizi wa hatima ya Daudi? Mungu amemkusudia kwamba Daudi atamuingiza kwenye hatima iliyo nzuri, kwenye ufalme, akawe mfalme juu ya taifa la Mungu la Israeli. Lakini wasaidizi wa hatima aliyomletea Mungu ni simba na dubu. Wale simba na dubu, maandiko yanasema kwamba Daudi alikuwa anawashika ndevu, anawaua. Kupambana na simba sio kitu kizuri. Sio kila mmoja angeweza kufurahia kwamba mbona nikienda kuchunga mimi natokewa na simba, mbona wachungaji wengine hawatokewi na simba, mbona dubu. Lakini wale walikuwa ni wasaidizi wa hatima wa kumtengeneza Daudi. Mfano Yusufu. Yusufu naye kabla hajafika kwenye hatima yake alikutana na wasaidizi wake wa hatima wa kumtengeneza. Na waliohusika kumtengeneza kwa wasaidizi wake wa hatima ni wale waliomchukua ambao ni kaka zake, wakamchukua wakamtupa shimoni, wakamuuza, wakampeleka Misri. Hao wote ni wasaidizi wa hatima wa kumtengeneza. Wasaidizi wa hatima Mungu anawapenda kuwaleta mwanzoni, hao wa kututengeneza, huwa hawaleti mwishoni. Anawaleta mwanzoni kwa sababu ya ule ukubwa ule wa hatima. Huwezi ukaiendea hatima kubwa ambayo hujatengenezwa kwayo. Na kwa sababu haiwezekani kuendea hatima kubwa ambayo hujatengenezwa kwayo, Mungu anahakikisha amewaleta hao wanakufinya, wanakuliza, wanakuacha. Kama ni binti unashangaa ameachwa kwenye mahusiano, amelia vya kutosha, amelia vya kutosha, ameumizwa, amekatishwa tamaa sana, amekataliwa huku, amefukuzwa, ameachishwa kazi. Mambo magumu magumu kija kuangalia. Lakini hao ni wasaidizi wa hatima ambao Mungu anawaleta. Lakini pia kundi la pili la wasaidizi wa hatima ambao Mungu anawaleta ni wasaidizi wa kuwatengeneza wewe. Sasa hili kundi la pili la wasaidizi wa hatima ambao utawatengeneza wewe huwa hawaletwi mwanzoni. Sana sana wataletwa katikati ya mchakato na katikati ya mchakato wako kuelekea kwenye hatima kubwa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5 inazungumza kwa habari ya Daudi. Daudi Mungu ameshampaka mafuta tayari ya kwamba ni mfalme, lakini pamoja na kwamba amempaka mafuta ya kuwa mfalme, alimletea watu wenye dhiki, wenye magonjwa, waliochoka, walioumizwa, wanyonge, wasiofaa, wakamfata kwenye pango la Adulamu, wakamwambia sasa sikia Daudi, sisi ndio tutakuwa mashujaa wako. Na maandiko yanasema Daudi hakuwakataa hawa wenye madeni, hakuwakataa hawa walioumizwa, hakukataa hawa walioumia, na badala yake alikubali kuwachukua akiwa katika dhiki, akiwa kwenye mateso, akawachukua, akawatengeneza.